Hebu soma mpaka hapo.
Kuanzia 28 inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowachagua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
Kuna kutukuzwa, kuna kusherekewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Let us go to 1 Samuel so that we can end on that. 1 Samuel 16.
Tuangalie Samueli wa kwanza 16.
12, 13. We can end that point. 1 Samuel 16 verse 12 up to 13.
Samueli wa kwanza 16.
This is about David.
Hii ni juu ya Daudi.
How was David celebrated?
Vile Daudi aliweza kusherekewa.
The calling of David. We are seeing it being celebrated from the beginning.
Mwito. Mwito wa Daudi akisherekewa kuanzia mwanzo.
So the Bible said, and he sent for him, and he had him brought in. Nimesema ngapi? Nimesema 16:12.
16.
Yeah, naendelea. He sent for him and he had him brought in. He was glowing with health and had fine appearance and handsome. Then the Lord said, "Raise and anoint him. This is the one."
Basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
So when you continue reading the whole, and when you go up to where he had to kill Goliath,
Ukiendelea kusoma hadi alipoua Goliathi, tunaona akisherekewa.
we are seeing him being celebrated. And that one brought a lot of problems.
Na hiyo ikaleta shida nyingi,
Because the women now started singing and celebrating and said he has killed ten of thousands.
maana wanawake walianza kuimba na kumsifu wakisema ameua maelfu makumi na Sauli ameua tu elfu moja.
But Saul has killed only 1,000. There was celebration all over
Kulikuwa na sherehe kila mahali kwa sababu ya vile alivyokuwa, kwa sababu ya mwito wake.
because of what he was, because of his calling. Number 5, your calling is your assignment
Jambo la tano, mwito wako ni kazi yako na ni tofauti kwa wengine, ni tofauti kwa wengine.
and is different from the rest. Is different from others. That one we need to know.
Hiyo tunahitaji kuelewa.
When you read Galatians 2:8,
Ukisoma Wagalatia 2:8
it is talking about Peter,
inazungumzia Petero,
and God is saying that he was called specifically to the Jews.
na Mungu anasema aliitwa tu kwa Wayahudi.
Galatians 2:8.
Wagalatia 2:8.
For God who was at work in Peter as an apostle to the circumcised, those are the Jews, was also at work in me, here in Paul, an apostle to the Gentiles.
Maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume wa waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa.
We are saying your calling is different.
Unaona, mwito wako ni tofauti.
And we said calling is discovered.
Na tukasema mwito unatambuliwa.
You must know where your services are required so that you can be doing the will of God.
Lazima uelewe mahali huduma yako inahitajika ili uendelee kufanya kazi ya Mungu.
Paul is writing and is defining the two.
Paulo anaandika na anaelezea maelezo kwa hao wawili.
That Peter was given the grace to the Jews.
Petero alipewa neema kwa wale waliotahiriwa,
Those are the Jews.
au ni Wayahudi.
And Paul was given the grace
Na Paulo akapewa neema kwenda kutufikia.
to come and reach us. We are the Gentiles.
Sisi ni watu wa mataifa.
Are you able to know where your grace is taken?
Unaweza kuelewa neema yako ni wapi iko?
Yaani mnataka kusema wapendwa, hakuna neema hapa ya kufikia watu. Ndugu Moses, sisi wote ni wa kufundisha hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kusema tu ukweli, tuambiane ukweli.
We need to discover ourselves.
Tunahitaji kujitambua.
At least there is one or two that have been given that burden for the lost.
Hakika kunaweza kuwa mmoja au wawili. Tumepewa huo mzigo kwa wanaopotea.
And if you want to know, you will discover that you cannot sleep.
Na ikiwa unataka kuelewa, utaelewa wakati unakosa kulala.
You cannot sleep unless you speak to somebody.
Unakosa kulala hadi uweze kumzungumzia mtu.
Some cannot sleep unless they give to the work of God.
Wengine wanakosa kulala hadi waweze kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Others are troubled unless they pray and pray for the church, for the nation.
Wengine wanakosa kuwa na amani hadi waweze kuombea taifa.
Let me tell us, we have been called brethren.
Wacha niwaambie, tumeitwa wapendwa, na mwito wetu ni tofauti.
And our calling is different. We need to discover.
Tunahitaji kutambua.
That is what Paul said.
Hivyo ndivyo Paulo anasema.
That it was because through revelation that discovered who he was.
Ilikuwa ni kupitia ufunuo alijielewa yeye ni nani.
So let us continue praying.
Kwa hivyo wacha tuendelee kuomba, kwa sababu mavuno ni mengi, lakini watu hawajajitambua.
Because the harvest is plentiful, but people have not discovered themselves. People are born again.
Watu wamezaliwa tena, watu wanapatikana, lakini hawajashawishiwa, maana hawajajitambua neema yao, hawajatambua neema yao.
People are available, but people are not convicted. Because people have not discovered their grace. They have not discovered their grace. So this verse is telling us
Kwa hivyo andiko hili linatuambia ni yule Mungu mmoja atendaye kazi kwa Petero na anawafikia Wayahudi.
it is the same God who is at work in Peter as he's preaching to the Jews. The same God was also at work in me
Huyo Mungu alikuwa akitenda kazi ndani yangu
as I preached as an apostle to the Gentiles.
ninapohubiri kama mtume kwa watu wa mataifa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha tusikakaa tu namna hivyo wapendwa, kwa sababu tumeokoka. Hiyo haitoshi, haitoshi hata kidogo. Haitoshi hata hiyo ni udini. Haitoshi. Wacha tuombe Mungu atusaidie. Bwana asifiwe.
Amen.
Now another verse that we want to read
Kifungo kingine ambacho tunataka kusoma
to show us that our calling is different.
inatuonyesha mwito wetu ni wa kipekee.
It's Acts 9 verse 15.
Matendo ya Mitume 9:15.
We are seeing Barnabas here.
Tunamuona Barnaba hapa amepewa neema ya kuhimiza na kusaidia.
He has been given the grace of an encouragement and to support. Oh, ni huyo kweli? Okay. Wacha tuone kama ni hiyo ni gani. But the Lord said to Ananias, "Go, go, this man is my chosen instrument." Okay, hii ni mwito wa Paulo. Tutasoma hiyo ya Barnabas. Go, this man is my chosen instrument. He is referring to Paul. To proclaim my name to the Gentiles and their kings and to the people of Israel.
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
Ningependa Mungu aseme hivyo.
Amen.
Wewe mniu. Hii ni chombo changu chako. Ninaweza kuenda mbio kwa hiyo ama unaweza kunyamaza. Wacha tusome hii Acts 13 verse 2. Utaona God is very specific.
Mungu analenga tu.
And unless we are there, then we are not there.
Tusipokuwako yeye hatakuwa.
We cannot say that we are serving God because our calling is different.
Hatuwezi sema tunamtumikia Mungu, maana mwito wetu ni tofauti, maana Mungu anapeana neema.
Because God gives the grace. See this. The Bible says, while they were worshiping the Lord and fasting, the Holy Spirit said, "Set apart for me Barnabas and Saul for the work to which I have called them."
Tazama hapa.
Soma hapo.
Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Hata neno Barnabas inamaanisha a sign of encouragement.
Huyo ni mwana wa kuhimiza.
Jina tu peke yake. Bwana asifiwe. Na akakua.
Amen.
Akakua. Hey, akakua. So tunaona Roho Mtakatifu is very specific.
Ako analenga tu.
There were so many people worshiping God and fasting and praying.
Kulikuwa na watu wengi wakifunga na kuomba.
Then the Holy Spirit said, "Can you set me apart specifically by name, Barnabas and Saul?"
Kisha Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli,
And there is a work for them
na kuna kazi kwa ajili yao ambaye nimewaitia.
which I have called them. Mungu angali anazungumza wapendwa.
Amen.
Ni vile tujisikia ama ni vile tujui kusikia, ama kama tumesikia Hatuendi na hatufuati. Vile tulikuwa nasikia the other time tulisema kwamba Paulo tu alisikia aliona kwa maono, kwa ndoto. Alikuwa anaota. Inasema come over to Macedonia. And that's where he went.
Na huko ndiko alienda.
And that is how Lydia got saved.
Na hivyo ndivyo Lydia akaokoka.
And that's how that woman supported the work of God.
Na huyo mama akasaidia kazi ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
So, lastly on that, 1 Corinthians 12,
Mwisho kwa hilo, Wakorintho wa kwanza 12
verse 4 to 6.
mstari wa 4 hadi 6.
About our calling is your assignment and is different from the rest.
Kuhusu mwito wetu ni tofauti kwa wengine.
First Corinthians 12 verse 6. Inasema hivi, there are different kinds of gifts, but the same Spirit distributes them. Endelea.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
So those are gifts. Those are gifts.
Hivyo ni vipawa.
Now, these are services.
Hii ni huduma sasa.
There are different kinds of services, but the same God.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho.
Huh? Verse 5.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
There are different kinds of working. Nataka uangalie kuna gift, kuna service na kuna work. Na ni roho ule ule tu. Are you seeing that? Na ngoja turudie 4. Hatuna haraka, hapa tunanga haraka. Okay, rudi 4. Inasema there are different kinds of gifts, but the same Spirit distribute them. He distribute.
Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Nikiwa na makaratasi hapa niwapatie, peana hii makaratasi, ningekuwa nazo ningewapatia. Kila mtu angepata. Which means gifts kila mtu anayo. Because they are gifts.
Ni kuna vipawa.
Gift huwezi kwama nayo. Gift. A gift. Unapeana. Unapeana tu. Hasa hiyo imekuwa distributed. Now, verse 5 inasema hivi.
5 inasema,
There are different kinds of service, but the same Lord.
tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Lastly, number 6.
Mwisho 6.
There are different kinds of work, but in all of them and in everyone, it is the same God at work.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu jiulize, ama kama una mtu hapo unaweza kumuuliza, sasa hapo uko wapi? Uko na gift? Uko na working ama uko na service? Kama una rafiki jiulize wewe mwenyewe, ujijibu tena wewe mwenyewe. Hapo ndio tuko tunajiuliza. Because we are supposed to know all we are supposed to know about our calling.
Tunahitaji kuelewa juu ya mwito wetu.
Mungu amefanya upande wake. Sisi ndio tuja discover. Because Paul alisema, I got this through revelation.
Nilipata haya kupitia ufunuo.
We must pray to know what God has called you to do.
Lazima tuombe ili tuweze kuelewa kile Mungu ametuitia.
Now another thing, other verses, let us leave them because of time.
Jambo lingine, vifungo vingine tutaachana navyo.
And another thing that number 6 is, all you need to know about your calling,
Jambo la 6, kile unahitaji kuelewa kuhusu mwito wako.
that if you run away from your calling,
Ikiwa utaukimbia mwito wako,
you might experience painful experiences.
unaweza kukumbana na hali ngumu.
If you know what you're supposed to do,
Ikiwa unaelewa kile unahitaji kufanya
and even you're convicted to do,
na hata umeshawishika ufanye, lakini haufanyi,
but you don't do, you can see so many ups and downs.
unaweza ona miinuko mingi mingi.
God trying to bring you back.
Mungu anajaribu kukurudisha.
We know the story of Jonah.
Unaelewa hadithi ya Yona.
You're going to read Jonah 1, 1 up to 17. You're not going to read.
Tasoma Yona 1.
You're going to read. You're not going to read, but you can see. You can just write.
Unaweza andika pale
Ni Jonah 1, 1 mpaka 17.
Yona 1, 1 hadi 17.
Utaona vile Jonah alipitia. Jonah alipitia mambo mazito. Amekataa vile na amesikia sauti ya Mungu. Unajua kama hujasikia sauti ya Mungu unaweza kuwa na excuse. Mungu alishukia Jona na akamwambia, enda Nineve. Hawa ni watu wangu, wahubiri watatubu. Because Mungu alikuwa ameona mioyo yao. Lakini alifika pale Akasema si Mungu wamalize tu. Hii dhambi ni mingi sana. Maliza hao. Na akatoroka akaenda. We know what happened.
Tunajua kile kilifanyika.
Mungu ni wa rehema kweli. Alimrudisha. Mimi nashangaa siku zote kwa tumbo, siku 3 kwa tumbo ya nyangumi. Samaki mkubwa siku 3, hata nashangaa alikuwa anapumua namna gani. Na akamrudisha pale. Hiyo ni kazi yako. Because it's very specific, it's for you.
Maana ni yako kibinafsi, ni yako.
Unajua huwezi ambia Mungu hatuwezi fanya. Kama amesema tu ni wewe. Hebu tusome hii ya nani? Ya Moses. Moses analalamika hajui kuongea. Exodus 4
Kutoka 4 10 hadi 14.
10 up to 14. Moses is called.
Musa anaitwa.
God has taken a lot of time saving him from the time he was born.
Mungu amechukua muda mrefu akimuokoa tangu alipozaliwa,
Taking to Pharaoh to learn administration.
akimpeleka kwa Farao kusoma usimamizi,
And another 40 years to learn hardship.
na miaka mingine 40 kusoma hali ngumu.
Because he was going to pass the desert.
Maana angepita, alikuwa anaenda kupitia jangwani.
He had to have that experience of the desert.
Ilikuwa awe na hayo mazoea kupita jangwa.
Kwa sababu ukulu ulikuwa umejaa ndani mwake, hata ndiye angekuwa wa kwanza kurudi nyuma. Lakini kwa sababu alikuwa ameishi huko, alikuwa anaambia watu, hapana, tuendelee kuamini Mungu. Stand still, you are going to see the salvation of the Lord.
Simama imara utaona wokovu wa Mungu.
Let us read there, you see.
Tusome pale tuone.
Moses being called, Moses said to the Lord, Pharaoh, pardon your servant, Lord. I've never been eloquent, neither in the past nor since you have spoken to your servant. I am slow of speech and tongue.
Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito.
Hebu uliza mwenzako, na wewe akikwambia unasema namna gani? Leader wa mama akikwambia wewe ndio utafanya hivi na hivi, unasema nini? Unajua kwa Mungu hakuna excuse na kuna kuwa na reason. Na hapa hakuna reason. Ile unasema na yule kiongozi wako anasema ni excuse. Tafadhali bow down and go ahead, do it. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kwa Mungu hakuna excuse. If you have a reason, then you can see it. Now, verse tunaenda mpaka verse 14. Tunaenda enda 11. Inasema, the Lord said to him, who gave human beings their mouth? Mungu amekasirika sasa. Anamuuliza maswali. Who makes them deaf or mute? Who gives them sight or makes them blind? Is it not I, the Lord?
Bwana akamwambia, ni nani aliyefanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi?
Wacha tuulize. Si ya ukweli Musa alikuwa anasema ukweli? Si alikuwa anaongea ukitaka kusema enda, enda. Unaona? Alafu nenda mbele ya mfalme. Kwanza ni aibu sana. Unaona? Alikuwa na reason hata kuliko ambao wanasemanga hiyo. Ha? Reason kubwa sana. Sisi tunasema tu, tukuja tuombe tu mahali hapa. Acha nikwambie watu wanachapa ma absent. Lakini tunasemanga tu bora kuna mtu ambaye amesimama kwa gap. Tunaendelea tu. Lakini huyu alikuwa na reason. Mimi naona ilikuwa reason, lakini kwa Mungu ni excuse. Sijui yako Mungu anaweza kuiqualify upande gani. Now go, I will help you to speak and I will teach you what to say.
Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalo linena.
Unajua kama Mungu anaweza kuninenea namna hivi, hata siwezi kumsumbua. Hata ameniambia hivi, nimesikia kusikia tu hivi. Unajua mara nyingi Mungu ananena kupitia kwangu through conviction. Mara nyingi mimi sikii sauti kama hii, siwezi kudanganya. Convictions. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ni sauti unaisikia, lakini still una resist. Hey. Hey, watu wako dunia hii. Sikiza vile anasema. But Moses said, pardon your servant. Samea yeye, samea, tafuta mwingine. Pardon your servant. Lord, please send someone else.
Akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wako huyo utakayemtuma.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kwa Mungu anaona Watu wengi waliuawa, watoto wengi waliuawa, yeye akamwokoa. Ilikuwa ni mkono wa Mungu ulipitia mama yake. Mama ameenda kumlea kwa maadili ya Kiyahudi, na hapo ameenda kulearn, because ilikuwa shule, alienda shule nzuri sana kulearn about administration. Basi amequalify, Mungu anamtoa miaka ingine 40, anampeleka jangwani kumnyenyekesha, kwa sababu alikuwa juu sana, kumnyenyekesha. Alafu huyu jamaa anasema hapana, mwingine wapi? Mwingine wapi? And Jesus said, come, I'll make you.
Yesu akasema njoni nitawafanya.
You have been here for a long time. You have heard so many things.
Umekuwa hapa, umesikia mambo mengi kwa muda mrefu, umeomba kwa muda mrefu,
You have prayed for a long time. And to God, he is seeing you are qualified.
na Mungu anakuona wewe umehitimu.
Lakini wewe unaona tu kadhaifu kamoja, kaudhaifu kamoja. Kamoja tu, ati unasema ni ka reason. Mungu anaona mambo makubwa sana. Ama nyinyi mnaonaje wapendwa? Si Musa alikuwa anafaa? Kwa sababu miaka 80 Mungu akitengeneza Musa na Musa anakataa kwenda. Ni nani huyo mwingine? Ni nani mwingine huyo? Na lazima akuwe ni Myahudi. Na Wayahudi wote wako wapi? Wako Misri. Wako Misri. Na hajakuwa na wakati wa kuwatengeneza. Now we are saying
Tunasema
you are calling,
mwito wako
you cannot run away from it.
hauwezi utoroka, huwezi ukimbia mwito wako, huwezi kupuuza.
You cannot run away from it. You cannot neglect. There's other verses that you can write.
Kuna vifungo vingine unaweza andika.
For example, Judges number 16.
Kwa mfano Waamuzi 16.
This is about Samson.
Hii ni hadithi ya Samson.
He neglected his call.
Alipuuza mwito wake.
From the beginning was consecrated.
Kuanzia mwanzo aliweza kutengwa.
Even the mother could not take wine.
Hata mama hangeweza kunywa divai.
God is preparing him.
Mungu alikuwa anamwandaa, lakini anafika mahali
But reaching a place, he is going against it.
anaenda kinyume.
This man lost many things.
Mtu huyu akapoteza vitu vingi, akapoteza nguvu zake, akapoteza uhuru, hata macho yake akapotea.
He lost his power, he lost the freedom, and lost even his sight. We are saying that, hey, some things can go wrong
Tunaona vitu vinaweza enda vibaya
even you neglect the calling.
ikiwa utakataa mwito.
That say that is not my portion
Sema hiyo sio sehemu yangu, maana nitakubaliana nao.
because I'm going to accept. Second last for today,
Mwisho ya pili kutoka mwisho siku ya leo, jambo la 7,
number 7. What you love most
kile tunakosa zaidi
is an indicator of your assignment and your calling.
ni ishara ya jukumu lako na mwito wako.
What you love most,
Kile unakosa zaidi, kile unachokikosa zaidi
what you love most is an indicator
ni ishara
that this you are calling.
ya kuonyesha huu ndio mwito wako.
Bwana asifiwe.
Amen.
When you read Nehemiah 1:3,
Ukisoma Nehemia 1:3,
Nehemiah 1:3 to 4,
Nehemia 1:3 hadi 4.
the Bible says this. They said to me, those who survived the exile and are back in the province are in great trouble and disgrace. The wall of Jerusalem is broken down and its gates have been burnt with fire. Tuendelee.
Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto.
When I heard these things, I sat down and wept for some days. I mourned, fasted, and prayed before the God of heaven.
Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
So you can go up to number 3. The Bible says, in number 4, oh. Nilisema unafika wapi? Nilisema 1 up to 2 na, oh, sawa. Nilisema 1 up to 4, 3 up to 4. Ni sawa. So we are seeing when he heard about the walls of Jerusalem were broken,
Hapa tunaona aliposikia ukuta wa Yerusalemu umebomolewa,
Nehemiah was deeply burdened.
Nehemia alipata mzigo zaidi
because of what he had.
kwa sababu ya kile alichokisikia.
He loved Jerusalem.
Alipenda Yerusalemu
And it made him to take a step.
na ikamsababisha achukue hatua.
What you love
Kile unachokipenda ni ishara ya kuunganisha, ya kuonyesha hiyo ni ishara ya mwito wako.
is a clue that your assignment or your calling is in that direction. Bwana asifiwe.
Amen.
Another thing we can read.
Jambo lingine ambalo tunaweza soma,
It's Acts 9 9:36
Matendo ya Mitume 9:36 hadi 39.
up to that 9. This is about Dorcas.
Hii ni juu ya Dorcas.
She loved helping the poor.
Alipenda kusaidia maskini, alipenda kutengeneza nguo na kupeana bure.
She loved making clothes and giving freely. That was her assignment.
Hiyo ilikuwa ni kazi yake.
And when she died, people said, no, she must come back.
Na alipokufa watu wakasema hapana, lazima afufuke.
And for sure she was resurrected.
Na kweli alifufuka.
The Bible says in Joppa there was a disciple named Tabitha and called Dorcas. Tabitha na Dorcas in Sawa. She was always doing good and helping the poor.
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
About that time she became sick and died. Her body was washed and placed in a upper stairs room.
Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani.
Lydda was in Joppa, near Joppa. So when the disciples heard that Peter was in Lydda, hebu soma.
Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakamtuma wawili wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Na tisa.
Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao.
So what you love doing,
Unapenda kufanya nini?
this lady loved to help people.
Huyu mwanamke alipenda kusaidia watu, alipenda kusaidia maskini.
She loved to help the poor. And she took a lot of time making things.
Muda wake mwingi alikuwa akitengeneza vitu.
So we have several services.
Kuna huduma tofauti tofauti.
Umejua tumesema kuhusu gift, maybe huna hiyo gift, lakini kuna service. Hii ilikuwa service. Hii ilikuwa huduma, si ni ukweli? Hii ilikuwa huduma. Kwa hivyo unaweza huwezi kuja kuhubiri hapa. Huh? You can have a service.
Unaweza kuwa na huduma na ni mwito wako, ndio unapenda, inamguza Mungu.
And it's your passion, it's your calling. It touches God. And when people gave the testimony about this lady,
Na watu waliposhuhudia juu ya huyu mwanamke,
God was merciful to raise her again.
Mungu alimrehemu na akamfufua tena,
And she was resurrected.
na akafufuka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Number 9 for today is the last one.
Ya 9 leo,
Let me jump number 8 so that you can go to number 9. You can just rate it as 8, but sitamaliza. Ilikuwa mpaka 10 na kitu, lakini sitamaliza. Wacha tuende ya mwisho kwa leo. That your calling
mwito wako
will only be successful
utafanikiwa tu
if that calling is obsession.
ikiwa huo mwito
Is obsession inamaanisha is emotional.
ni
Yani inakubeba. Is an obsession. Bwana asifiwe.
Amen.
Yani si ati ile unasukumwa. Yani wewe na mwito uko ndani. Yani mwito uko ndani mwako na wewe uko ndani mwake. Yani ukilala ni mwito, ukiamuka ni mwito. It is going to be successful
Utaweza kufanikiwa ikiwa
if it is because of obsession.
ni kwa sababu uko ndani yako, ni wa kihisia.
It is emotional. Always thinking about it.
Kila wakati unawaza.
The Bible says the zeal of your house consumes me.
Biblia inasema shauku ya nyumba yako imenijaa.
That is what Jesus used to say.
Hivyo ndivyo Yesu alikuwa akisema kwamba shauku ya Bwana
That the zeal of the Lord is consuming me.
imenila.
Even David said the same.
Hata Daudi akasema hivyo hivyo
In Psalms 69 verse 9.
katika Zaburi 69:9.
That for the zeal of your house consumes me. Bwana asifiwe.
Amen.
Soma hiyo 69 verse 9.
Maana wivu wa nyumba yako umenila.
Yaani hey, the zeal, sijui kama ni wivu kwa Kiswahili, zeal kwa lugha ya kawaida ni nini? Walimu wa Kiswahili. Yaani hiyo inasema wivu, lakini zeal ni ile msukumo, si ndio? Msukumo wa nyumba yako. Yaani ni nini hiyo zeal? Watu wako wapi? Pastor Busizo anaweza sema nini? Yeye anasema wivu. Ha? Ni mzigo, si ndio? Unamkula, yani unamkula. That is what he is saying.
Hivyo ndivyo anasema,
That the zeal of his house is consuming him.
msukumo wa nyumba yako umenila.
Bwana asifiwe.
Amen.
Is consuming him.
Umenila.
We are seeing an example of Paul.
Tunaona mfano wa Paulo.
We are seeing the example of Paul.
Tunaona mfano wa Paulo.
He was obsessed
Paulo pia aliweza kusukumwa
in preaching about Christ.
kumhubiri Kristo.
1 Corinthians 9 verse 16.
Wakorintho wa kwanza 9:16.
That he could not sleep without preaching Christ.
Hangelala bila kumhubiri Kristo.
1 Corinthians 9:16.
Wakorintho wa kwanza 9:16.
Inasema, for when I preach the gospel, I cannot boast, since I'm compelled to preach. Woe to me if I don't preach the gospel.
Maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipohubiri Injili.
Imagine. That's such a confession.
Hiyo kukiri.
We are saying Eve is not pushed by obsession.
Tunaona hasukumwi na huo mwito.
If it's not.
Hasukumwi.
We have said your calling only succeed
Tunasema mwito wako utafanikiwa kwa sababu uko ndani yako.
because of obsession. It is emotion, it's a zeal in you.
Ni shauku iliyo ndani yako.
And that's why Paul is saying that when I preach the gospel, I don't boast.
Na hapa Paulo anasema ninapohubiri sijisifu.
Unajua mnaweza toka, na leo mahubiri ya leo ilikuwa namna gani? Unataka usikilize ilikuwa sawa ama hata kama ilikuwa mbaya wakwambie alafu nafurahi. Hapana, yeye hakuwa na mambo kama hiyo. Anasema I'm compelled to preach.
Nimewekewa niweze kuhubiri.
And woe to me if I don't preach.
Ole wangu nisipoihubiri.
Yaani akiona tu mtu namna hiyo anaona ni customer. Akiona tu anaona ka customer. Unajua kwa sababu sasa nikiona naenda pale naona pastor ni customer. Nakuja kuenda kupima kitu. Sasa yeye akiona tu mtu hivi anaona ni customer. Wewe kuja. Unamjua Kristo? Mara moja ta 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 ta. Ameokoka. Yaani ole wake ikiwa hata ubiri. Ningepata kukua mahali pale.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, wapendwa, tuko na watu ambao tunaweza kuambia kitu kwa sababu wako chini yetu. Nani alinipendeza sana wakati alikuwa mahali hapa? Ndugu Julius Mbihi. Wakati alikuwa principal pale inaitwa nini, Manyonyi, alituambia mkutano wa staff ikianza, yeye ni sifa kwanza, anahubiri, anaomba, ndio mkutano inaendelea. Kwa parade watoto naimba, anahubiri, ndio matangazo yanafuata. Akienda kwa darasa, good morning, weka wimbo, anaimba. Aliniambia mpaka nikashtuka, we, kumbe mimi ningali nyuma. Unajua sina naingia kwa darasa nasema, kama mtu akufanya jambo lolote, hakumaliza kazi yangu, mbele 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 mbele. Maana tumekosa opportunity kuhubiria watu. Sio kama watu wa hesabu tunafanyanga hivyo. Mr. Sifura, ni ukweli. Kama hukumaliza na huku collect kitabu, mbele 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 mbele.
Wengine wanajificha kwa choo, tunaenda kuwashika wakivuruta, unaleta. Wai, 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 tunaleta. Ndugu alitu challenge. That is how he approaches the lessons. We can still do it hata kama ni halfway, si ni kweli? Yes, so he's saying, woe to me if I don't preach.
Kwa hivyo anasema, ole wangu nisipohubiri,
Huh? Because I'm compelled to preach this good news.
maana nimeshawishika kuhubiri hii Injili.
I'm talking about all that you are supposed to know about the calling.
Nazungumzia yote ambayo tunahitaji kujua, kile wengine walifanya, kile wengine walifanya, hivyo ndivyo walifanya.
What other people did. What other people did. That is what they did. Now, about another example is 1 Samuel 17, verse 26.
Na mfano mwingine ni Samueli wa kwanza 17:26.
17:26.
17:26.
The Bible says, it's talking about David.
Inazungumzia juu ya Daudi.
Hebu niwekee kutokea, okay, let me start. David asked the men standing near him, what will be done for the man who kills the Philistine and removes the disgrace from Israel? Who is this uncircumcised Philistine that he should defy the army of the living God? Yani anauliza maswali kali na ni mchungaji tu.
Daudi akaongea na watu waliosimama karibu naye. Je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kumwondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai?
Unajua yeye angesema tu ninaweza kumuua. Lakini hii maongezi inaonyesha they repeated to him what they had been saying and told him, this is what will be done for the man who kills him.
Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua.
David's heart was fixed just to honor the name of the Lord and glorify his name.
Moyo wa Daudi ulikuwa umejaa tu kumtukuza Mungu na kumsifu.
Unajua angeenda polepole na asema mimi naweza, nipatieni nafasi. Lakini alisema ni nani huyu? Kwanza asemi Goliath, uncircumcised Philistine. Unajua mtu akienda mpaka anakudescribe amejaa hasira ndani mwake.
Mfilisti.
Ni kwa sababu anataka kuglorify neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
So we are talking about
Tunazungumzia
that the obsession, the passion you have, the zeal you have will make your calling to be successful.
kwamba msukumo ulio nao, msukumo ulio nao utafanya mwito wako uweze kufanikiwa.
Ukiona watu wakifanya vitu na laxity, then hawajapata laxity. Hey, hawajapata. Wacha nikuambie. Hata mimi naona wanafunzi shuleni. Ha? Mwalimu anapita hapo, alikuwa anapiga kelele. Hao ni watu wa kuanguka. Ukiingia kwa darasa unaona tu mtu amenyamaza, kwanza ameshika kichwa namna hivi. Hataki kuenda huko na huko. Concentration. Huyo ni mtu amepata elimu ni nini. Bwana asifiwe.
Amen.
So let us know this.
Wacha tuelewe hili.
Another example as we finish
Mfano mwingine tunapomaliza
is Elijah.
ni Eliya.
Elijah.
Eliya aliweza kuwa na msukumo
He was obsessed with a calling.
na mwito wake.
When you read First Kings 18:21 to 22,
Ukisoma Wafalme wa Kwanza 18:22, 23,
that boldness, it was because of obsession.
huo ujasiri ni kwa sababu ya msukumo.
Israel had gone back to worship other gods.
Israeli ilikuwa imerejelea kuabudu miungu mingine.
And this is what he's saying.
Na hivi
Elijah went before the people and said, how long will you waver between two opinions? If the Lord is God, follow him. But if Baal is God, follow him. But the people said nothing.
naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni.
Akaendelea kusema, then Elijah said to them, I am the only one of the Lord's prophet left, but Baal has 450 prophets. Endelea mbele.
Ndipo Eliya akamwambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Get two bulls for us. Let Baal's prophet choose one for themselves, and let them cut into pieces and put it on the wood, but not set fire to it. I will prepare the other bull and put it on the wood, but not set fire to it.
Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichinjie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini.
Mnajua hiyo story. Walisema ni nani moto utashuka juu na uchome hiyo dhabihu. Imagine such a move and such a conviction.
Ushawishi mkuu vile ulivyo.
Ni unajua kitu umewahi kufanya, unaweza sema, ah, niliombea mgonjwa akapona, hata hii inaweza. We mapepo 450 na wewe peke yako. Hey, obsession, the zeal.
Msukumo.
David was saying this consuming me.
Daudi alikuwa anasema unaniteketeza.
Niweze nisiweze, mimi ni Biblia inasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Yaani umejitolea kabisa, mimi ni dhabihu. Bwana asifiwe.
Amen.
We are talking about calling, brethren. This is what people did.
Tunazungumzia mwito. Hivi ndivyo watu walifanya.
This is how people gave themselves.
Hivi ndivyo watu walijipeana.
Bwana asifiwe. Lastly, lastly, another example because of time is an example of Anna.
Amen. Ya mwisho, Mwisho, mfano mwingine. Mfano wa Ana,
Luke 2 verse 30, 37.
Luka 2:37.
This was a woman.
Huyu alikuwa mwanamke.
When I was reading this, I was so much challenged.
Nilipokuwa nikisoma hivi nilipata changamoto.
That the obsession she had
Msukumo aliokuwa nao
of praying and worshiping and fasting day and night
wa kuomba, kufunga na kuabudu usiku na mchana kwa miaka mingi.
for many, many, many years. Unajua, unaweza kusema ati Mungu unajua alioana na baada ya miaka 7 bwana yake akakufa. Can you imagine the condition ya mama? Hakuolewa tena. Unajua mtu anaweza kuolewa kama ako 25, 30, si ndio? Mpaka miaka 84 alikuwa tu pale. Hey, what a zeal. Now, and there was a widow until she was 80, 84 years. She never left the temple by worshiping night and day, fasting and praying. Endelea.
Naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Weka 36, weka 36, rudi 36 nyuma. Usikie vile alikuwa. And then there was a prophet, Anna, the daughter of Phanuel, of the tribe of Asher. She was very old. She had lived with her husband for 7 years after her marriage. Endelea.
Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake.
And then was a widow until she was 84 years. She never left the temple but worshipped night and day, fasting and praying.
Naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Ai, kuna watu walisaidiwa na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey. Unajua unaweza kuwa na mtoto, unaweza kuwa na bwana ama mke, unaweza kuwa na juhudi ya kufanya mambo kama haya. Can you imagine mtu kama huyo? Na wanahistoria wanasema aliplay a very big role kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ni kama alikuwa na intervene kuzaliwa, ana intercede kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa sababu ukiendelea kusoma pale chini, hebu weka 39 uone. Inasema hivi: coming up to them at the very moment, she gave thanks to God and spoke about the child to all who looked forward to the redemption of Jerusalem.
Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti.
Ah, kweli. 38.
Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake.
Hiyo ni testimony kwamba alikuwa anatarajia kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Now, this is because of obsession.
Hii ni kwa sababu ya kuwa na shauku, msukumo,
The passion, the emotion to serve God,
msukumo wa kumtumikia Mungu, shauku
the zeal that she never left.
ambaye haikuondoka ndani yake.
Ukiona mtu amewacha kitu, zeal imeisha, msukumo umeisha, conviction imeisha, that person hana hiyo. Sema obsession. Very much important in the calling.
Ni wa muhimu sana katika mwito.
Wacha nikwambie, tunakuwa discouraged. Eh? Wanadhani kuongoza watu ni rahisi. Ni ngumu. Lakini unataka kurudi nyuma na akili unasema hapana. Watu wengine wanadhania ati pastor ndio hawezi kuacha. Wewe, kuna watu wamewacha ministry. Wamewacha. Mose, wewe ulihudumu miaka ngapi? Soma nauliza swali, ulihudumu pastor miaka ngapi? Eh? Eh. Huwa tuna feel hivyo. Lakini because of obsession. Yaani unasikia tu kuna hapana. Songa tena. Jipe moyo tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata uimbaji, hata anything that you do, hata biashara.
Chochote unachofanya,
Kuna wengine wanataka kufunga biashara kabisa. Lakini unafika pale unasema hapana, mwache nijipe moyo. Obsession, zeal inakufanya unaendelea usiku na mchana kama Hana.
msukumo, shauku
Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo ambalo unafanya hata kama ni ukulima, ufugaji, any service, any work you are doing. Biblia inasema kwamba ametupatia kazi, ametupatia service, ametupatia gift.
Kazi yoyote.
Yote omba Mungu akupatie obsession. Na Mungu atakusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Acha tusimame tuombe kwa sababu hiyo ni somo la mwisho kuhusu our calling. Nasema.